A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo, hebu twende tukalitazame jina Al-Hafidh. Jina la Al-Hafidh. Katika ile jina la Al-Hafidh tutakwenda kutazama mambo kadha wa kadha, lakini uzito wa hili jina Al-Hafidh, tukianzia he tunapata ni namba 8, fe ni namba 80, ye ni namba 10. Yote kwa pamoja tunapata 998. Sasa tukiwa tunaenda kuelekea kulisema ile jina la Al-Hafidh, ni moja kati ya min asma'illahi, ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hafidh. Kwa kuwa ni jina la Allah, Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna. Tunaelekezwa katika Uislamu, walillahi al-asmaul husna fad'u lahu. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo ili mradi aweze kuwakidhia haja zenu. Sasa leo tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake kama tunavyofanya siku zote, tunayasoma na kuyaelewa ili tujifunze haya majina ya Allah. Sasa tunapokwenda kujifunza ile jina la Mungu leo, ndio tunakwenda kukutana nalo hili la Al-Hafidh. Al-Hafidh ni katika majina mazuri tena yenye siri kubwa sana, lakini pia ifahamike wazi ya kwamba uzito wake ni 998. Nini siri yake? Kwanza kabisa, maana ya ile jina inachambuliwa katika ufafanuzi wa aya ndani ya Qur'ani katika sura ya 11 aya nambari 57. Mwenyezi Mungu anasema inna rabbi ala kulli shay'in hafidh. Hivyo ndivyo inavyotaja aya hii. Ama kwa hakika Mola wangu mimi daima kila kitu ni mwenye kukilinda. Inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, hakika Mola wangu juu ya kila kitu yeye ni mwenye kukilinda kitu hicho. Sasa huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kama ni hivyo basi, ninaomba twende tukatazame uhalisia wa maana ya jina hili. Kwanza kabisa ni mwenye kujivuna, yeye anaweza kulinda chochote, lakini pia ni mwenye kuvijua vyema vitu vyote vile vyenye kujulikana kwa kujua au kwa elimu. Katu katu katu, hapana mabadiliko kwake wala kuondoka kwake kusiko kujulikana. Yani hakuna kitu kinaweza kikawa hakijulikani mbele ya Allah. Kila kitu kinajulikana na Mungu pekee ndio anavijua. Kwa Mungu kama ataweka ulinzi, manake wewe unayekuja kuiba, Mungu anakujua kuanzia nia yako, fikra yako, kila kitu, hatua yako moja mpaka nyingine, Mungu anajua, na anajua akitaka kulinda alinde au afanye kitu gani. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kabla ya kwenda kutazama utendaji wa jina hili, hebu naomba tuende tukajifunze, nikupeni tangazo kidogo. Tangazo ambalo ninakwenda kukupeni kwa wakati huu, bado tunaendelea kutoa vile vitabu vyetu vya dua. Tunavyo vitabu vya dua tunavitoa, lakini vitabu hivi ni vitabu vya haya haya majina ya Mungu namna tulivyoyachambua katika hali ya kuleta riziki, kuleta kheri, kuepusha maadui, kufanya mambo kadha wa kadha. Tumechambua sana. Katika uchambuzi wetu tumechagua majina 30 tu. Haya majina 30 ndiyo majina ambayo tumeyachagua kwa ajili ya kuyaingiza katika system ya kuweza kuwapatia watu wetu wapate kujifunza. Japokuwa majina mengine yamejirudia rudia, ndio maana hatujayakamilisha 99, kwa sababu inawezekana kazi moja ikawa ina majina matatu. Sisi tunachukua lile jina lenye ukali zaidi na lenye nguvu zaidi kuliko hayo mengine. Hivyo ndivyo tulivyofanya. Sasa walillahi alhamdu, majina 99 sisi tumekwenda kuchukua majina 30. Lakini haya 30 ni majina yenye nguvu vibaya mno, tena nguvu ya hatari. Na majina haya kama ukiyatumia ipasavyo, basi wewe ambaye una shida ukaamua kuchagua jina moja katika majina hayo ambapo linaloungana na kuitatua shida yako, basi utafurahi, kwa sababu tunaelekeza mpaka cha kufanya. Yani jina hili maelekezo yake linatumikaje, uswali rakaa mbili, wakati gani, baada ya kulisoma jina hili umsalie Mtume mara ngapi, na uradi huu udumu nao kwa muda wa siku ngapi, ili kukupa majibu yako na kukupa matunda ya majibu yako. Hili ni jambo zito. Alhamdulillah, kitabu hichi tumekitengeneza kwa mfumo wa PDF. Ina maana hupati kitabu cha makaratasi, unapata kitabu cha kwenye simu yako kwa njia ya PDF. Unatumiwa kitabu na wewe unakwenda kukisoma katika simu yako. Lakini kitabu chenyewe ni kitabu ambacho kitakuja kwa njia ya WhatsApp na wewe utakidownload na kisha utakuwa unakisoma. Kina majina 30 tu yenye uzito, yenye hatari, yenye muhimili mkubwa, ambayo majina haya ni Ismullahi al-Azam. Kila utakaloliona pale ni katika jina la Mwenyezi Mungu kubwa zito, habari yake ni kubwa. Moja kati ya vitu katika hichi kitabu, katika hayo majina tumeandika jina la kutafuta utajiri wa halali, tumeandika jina la kuwaadhibu maadui zako wanaokusumbua, tumeandika jina la kuleta kumbukumbu, tumeandika jina la kila aina ya shida, kujenga biashara yako, kufanya safari zako ili mradi ufike salama. Kila aina ya shida, kama una mke amekukimbia unataka kumrejesha, una mwanamume amekukimbia unataka kumrejesha, watoto wako hawakuelewi, hawaeleweki, hawasikii, yote na yote tumekuwekea hapa katika kitabu cha majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hichi kina mambo mengi, lakini usomwaji wake hata kama we hujui alifu unaweza kusoma, yani sio kigumu. Tumekuandikia Kiswahili kizuri kabisa kisichokuwa na shaka, lakini majina haya ni madogo. Kama tungekuwekea kitabu ukianza kusoma so bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, sijui ukasoma Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin, hivyo kidogo vitawashinda wale watu ambao hawajasoma dini, kwa sababu itamlazimu mtu kumbe mpaka awe amesoma ndo anaweza akasoma hicho tutakachokuwekea. Lakini haya majina we hata kama hujui alifu, hivi mtu akikwambia soma ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh, hata kama hujui kusoma hivi unashindwa kutamka neno ya Hafidh. Mtu akikwambia sema ya Jabbaru, ya Jabbaru, ya Jabbar, hivi kweli huwezi kutamka neno ya Jabbar? Mtu akikwambia sema ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, labda mara 200, mara 300, unashindwa kutamka ya Rahmani hata kama hujasoma? La yumkinu, haiwezekani. Huwezi ukashindwa kutamka neno ya Rahmani. Ya Rahmani ni very simple. Kwa hiyo ndio maana tunaamua kutengeneza dua zile nyepesi zenye majina mepesi ili kila mmoja aweze kuweza kukitamka. Sasa insha Allah kitabu chetu kitakuwa kinakufundisha majina tu ya Mwenyezi Mungu pamoja na masharti yake. Insha Allah kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya PDF. Utakachotakiwa kukifanya, njoo katika WhatsApp. Kwanza utatuma pesa katika namba yetu ya 0713 52 19 44. Kisha ukishatuma pesa katika namba hiyo, utakachokifanya utakuja katika WhatsApp, utaicopy ile message au kui-screenshot, kisha utanitumia mimi katika WhatsApp na kuniambia, ustadhi, nimekwisha kutumia pesa, kwa hiyo ninaomba unisaidie hicho kitabu. Basi kitabu chako nitakutumia kwa njia ya PDF na utaendelea kukitumia kama kawaida. Kwa hiyo usiwe na mashaka, ondoa wasiwasi juu ya hicho kitabu. Utapata furaha na utastafidi na utakuwa ni mwanzo wa kwenda kutengeneza mambo yako na kwenda kubomoa matatizo yanayokusibu kwa kupitia kitabu cha majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambako hapo tumeweka sasa majina ni 30 tu. Sasa basi kitabu hicho kitapatikana kwa namba hiyo, utafanya hivyo kama tulivyokuelekeza. Sasa naomba turudi sasa katika kwenda kuchambua uchambuzi wetu wa utendaji wa jina hili la Al-Hafidh. Al-Hafidh, insha Allah. Jina letu hili Al-Hafidh, mwenye kudumu kulidhukuru jina hili, basi akiwa ni mtu mwenye safari zake, basi Mwenyezi Mungu atamlinda katika safari yake mpaka atakapofika. Yaani wewe unasafiri, basi tumia jina Al-Hafidh. Tutakuelekeza unalitumiaje, ila usiliache, ili Mungu akulinde na Mungu aihifadhi familia yako na safari yako. Kuongeza ufahamu zaidi kwa anayesoma shule, madarasa au fani yoyote, unasoma chuo, popote pale unaposoma, basi ili kuongeza ufahamu, akili yako iwe inanasa kile unachokisoma, uweze kufaulu vizuri na kusurvive vizuri katika masomo yako, tumia jina hili Al-Hafidh, litakusaidia. Lakini pia kujilinda na hata wanyama wakali, pia wadudu wabaya kama majoka, mange na viumbe wengine wabaya, hata isitoshe majambazi, basi tumia jina hili Al-Hafidh, litakusaidia. Yupo mtu katika watu walikuwa wakiyatumia haya majina, basi naye alijitahidi kutumia haya majina alipokuwa porini. Porini alikwenda kutumia jina hili ya Hafidh, ya Hafidh kwa masharti yake. Halafu alichokifanya akachukua majani akayatandaza, akapiga duara kwa kutumia aina ya miti ya majani, akayasambaza. Alivyoyasambaza yale majani, afu yakaa katikati ya yale majani, basi walikuja simba wakao wana njaa, wanamkaribia, wanataka kwenda kumla, lakini wale simba walipoona pale ni kama vile kuna geti limefungwa, wale simba wakaishia kulala nje ya majani yale, wanashindwa kuingia ndani ya yale majani, kama vile kuna uzio umewekwa. Simba wakakaa wakakaa wakakaa, mwisho simba wakaondoka zake. Jamaa akakaa pale, maana pamekuwa usiku, imebidi alale pale pale mpaka asubuhi, anaamka yuko pale pale. Na laiti angeamua kusema nitakaa hata siku 5 pale, atakaa na hakuna hata mdudu atakayesogea sehemu ile. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamuhifadhi. Yaani kama vile Mungu kashamjengea kanyumba kwa kule kuweka vijani vijani pembeni na kuzungushia majani, alafu kaeka mchoro, alafu katia majani, hakuna kinachoweza kusogea. Jina hili Al-Hafidh. Hii Al-Hafidh pia inasaidia kulinda nyumba yako, inasaidia kulinda ofisi, inasaidia kulinda shamba. Al-Hafidh ni jina moja la ajabu sana. Kwa mtu yoyote ambaye atakayediriki kulitumia jina hili Al-Hafidh, litamuonesha mandhari nzuri. Mwenye kuchora jina hili kwenye pete, sasa we una pete yako ukachora jina hili katika pete, lakini pete gani? Iwe ni pete yenye madini ya fedha. Kisha ukishaichora pete hii ukaliandika jina Al-Hafidh, kisha ukawa nayo hiyo pete ama ukaivaa na kadhalika, pia ukaivaa, yes, yani kikubwa zaidi ni kuivaa. Basi hii pete ukishaivaa, Basi nenda hata porini, ingia porini, wapo simba, wewe lala katikati yao. Wale wanyama wakali, sio simba tu, mnyama yoyote mkali. Huyu mtu akilala katikati ya wanyama wakali au maadui yoyote, wale maadui wenye silaha, wenye mapanga, wenye bastola, wenye bunduki, ili lengo lao wanataka wakuue, basi Mwenyezi Mungu mtukufu atakulinda hali ya kuwa mwenye kudumu na kumtakasa Allah kwa maneno haya kila baada ya swala ya faradhi. Mara ngapi? Mara tatu tu, na itapendeza zaidi ukifanya mara saba. Ukasema nini? Ukasema ya hafidhu hafidhni ihfadhni au ihfidhni, ya hafidhi ihfidhni, ya hafidhi ihfidhni, ya hafidhi ihfidhni, ya hafidhi ihfidhni. Unapiga mara saba kila baada ya swala. Soma hii dua, wallahi utastaajabu na utaona maajabu kweli kweli, wala sio maskhara. Utaona maajabu mbele ya Allah. Na mwenye kuogopa kutenda jambo ambalo anaona haliwezi, uliwezi jambo na ukaogopa kulifanya hilo jambo, basi udumu kutaja jina hili kwa idadi yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakusalimisha na jambo hilo. Yaani unajua kabisa nataka nifanye jambo fulani lakini siliwezi, lakini ni lazima nilifanye ili nipate kuvuka labda hapa, ili nipate kupata pesa, ili nipate kufanya nini. Basi Mungu atakuletea jambo mbadala na atakuepusha na lile, ili ulifanye hili mbadala, mambo yako yapende kwenda kukaa sawa sawa. Ni jina pekee la Al-Hafidh. Kadhalika vile vile atakayosoma Ayatul Kursi kabla ya kutoka nyumbani kwake, na akifika nje, yani nje ya mlango wake, akalitaja jina hili ya Hafidh kwa idadi yake. Idadi yake maana yake ni ngapi? Maana yake ni 998. Kisha huyu mtu akisoma hivyo kwa 998, kisha aelekee anakotaka. Nenda popote pale, nenda Makka, nenda Madina, nenda mikoa, nenda mkoa wowote, basi bila ya shaka utarudi nyumbani ukiwa salama. Yaani wewe sasa unasafiri, unaenda katika safari ya mbali, lakini unataka kama ulivyotoka ndivyo urudi. Yaani sio umeenda mbali mara umerudi uko hoi, unaumwa taabani, umeenda mbali umerudi uko hoi, umerudi umepata shida, umepata dhiki, umepata matatizo, basi Mungu atakulinda, hupati tatizo lolote utafika. Na waliokuita kama walikusudia kwenda kukuletea madhara na matatizo watashangaa, kila watakachokuwa wanakifanya kinafeli, kila watakachokifanya kinafeli, na mwisho wa siku unarudi nyumbani kama ulivyotoka, hujachanjwa hata alama ya kiwembe. Hivyo ndivyo linavyoweza kutumika jina la Al-Hafidh. Lakini pia yoyote ambaye hawezi kuhifadhi elimu, huwezi ukahifadhi ilmu mbalimbali, basi zukuru jina hili, litaje jina hili, kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atakutia taufiki. Lakini wakati unataja jina hili kwa yule ambaye anataka kuhifadhi hifadhi iliyokuwa nzuri kabisa, kwanza kabisa pia utasoma maneno haya, utasoma aya hizi nne ndani ya Qur'ani. Utaanza na maneno haya, utasema ya allama al-uyubi fala yafutu shay'un min hifdhihi, ya allama al-uyubi fala yafutu shay'un min hifdhihi. Alafu kisha utasema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Hapo umemaliza, unarudia tena ya allama al-uyubi fala yafutu shay'un min hifdhi Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan Allamahul bayan. Utasoma tena, utarudia, utarudia, utarudia. Mara ngapi? Usipunguze kuisoma japo japo japo, ukaisoma mara idadi ya 998. Usipunguze, ni bora uzidishe. Ukiyafanya hayo kwa uwezo wa Allah, basi ulama wanatuambia yule khadimu wa jina hili ni ruhaniyat ambaye anajulikana kwa jina la Twashiailu. Khadimu wa jina hili ni ruhania ambaye hujulikana kwa jina la Twashiailu, na jina hili tukufu lina siri kubwa sana ya kuhifadhi au kulinda vitu mbalimbali vile ambavyo unataka kuvilinda. Hivyo khadimu wa jina hili anamfanya mtu asitirike, kuto kuonekana machoni pa viumbe wabaya. Na utaratibu wa kufikia daraja hiyo, kwanza uwe ni mtu wa kufanya zile alhafidh mara kwa mara. Kwa hiyo ukitaka Mungu akuhifadhi, basi fanya hivyo. Lakini pia unataka kuhifadhi kichwa chako kiwe kinaweza kushika, basi tumia mfumo huu ambao nimekuelekeza. Lakini pia mfumo huu utakusababishia pia kuwa ni mwenye kuhifadhi vitu vyako, mali zako na kila kitu utakuwa ni mwenye kukihifadhi. Mambo yatakuwa safi na mambo yatakwenda yatakuwa salama. Tujitahidi kuweza kutumia jina hili ili mradi mambo yapate kuwa murua, yapate kuwa barabara. Lakini kadhalika vile vile yoyote yule ambaye atakayedumu katika hali ya kuweza kulitumia jina hili ipasavyo, akalitumia jina hili inavyostahiki, ahakikishe kwamba atakuwa ni mtu ambaye kupata majanga kwake yeye ni ngumu sana, labda Mungu mwenyewe apende. Majanga mfano labda vijiajali ajali kama vile vya kujikwaa, kudondoka bahati mbaya, mpaka ajali hizo pia Mungu nazo anakulinda usizipate. Sasa ona ni uzuri ulioje kwa mtu ambaye anayekwenda kutumia jina la Al-Hafidhu katika kutafuta suluhu mbele ya Mola wake. Sasa yote katika yote, unaifanyaje hii Al-Hafidh? Naomba tusikilizane vizuri kwa umakini. Kwanza kabisa, hapa mwishoni nimekufundisha kidogo utaratibu wa kuweza kuifanya, lakini utaratibu wa pamoja wa ujumla wote kwa pamoja unafanya nini? Unachotakiwa ukifanye, swali rakaa mbili. Kisha ukishamaliza kuswali rakaa mbili za sunna kwa kusoma sura yoyote, ukishamaliza kuswali rakaa mbili za sunna, utakachokifanya sasa utaanza kusoma ya Hafidh. Tumia jina la ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh mara 998. Utaisoma mara 998. Kisha ukishamaliza hapo, jitahidi kudumu kila baada ya swala. Sasa hiyo itakuwa ni kisomo cha iftitahi, ufunguzi. Utaanza sasa kila baada ya swala. Ukishamaliza tu kuswali, unakaa na tasbih yako pembeni, unasema ya Hafidh, ya Hafidh, ya Hafidh mara 998. Soma hivyo kila baada ya kumaliza swala ya faradhi, soma hiyo. Wallahi nakuhakikishia utafurahi na utaenjoy na utastafidi na utaona furaha na utazidi kuamanika katika maisha yako insha Allah. Hayo ndio maelekezo na hayo ndio mafunzo ya jina letu la Al-Hafidh biidhnillahi al-Karim. Kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa na swali, ana hoja yoyote, tutaelezana katika nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Lakini pia ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia At-Turiyu ilmaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.